Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Baba, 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 umepatwa na nini? Baba, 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 baba nini? Baba, baba, baba umepatwa na nini? Baba.
Yaani kuna mijitu inakera mjue. Kwa hiyo mmesubiri mimi nitandike mkeka afu nyinyi ndio mje kujionyesha mabaya. Hivi mnadhania mimi mnanirusha roho eh?
Hivi wewe, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Nyumba ya kwangu mimi mwenyewe. Hivi kuna mipaka ambayo ya wewe unaweza ukanipa mimi ambayo ya sehemu ambayo mimi naweza kwenda kukaa popote pale ninapomwona mke wangu amekaa, basi hata mimi pia moyo wangu hujisikia vizuri. Lazima nikakae kwenye mti ambao nimeupanda mwenyewe. Unasemaje?
Eti imemuuma. He he he. Shoga yangu.
Wewe. Wapi? Wapi? Nini kuhusu nini? Wewe Shabani.
Shoga yangu ndo safari ulosema.
Wewe njoo, njoo, njoo.
Ndio Bi Halima naenda.
Jamani.
Nitakunasa makofi.
Unataka nini?
Nitakunasa makofi mbele ya mwanao.
Mwanangu naondoka naye. Mwanangu naondoka naye. Siwezi kumwacha.
Nisikilize nikwambie, huyu mimi ni mwanangu. Namuomba Shabani.
Shabani siwezi kumwacha, lazima niondoke naye mwanangu. Nikimwacha hapa ataelewa na nani?
Hivi wewe ni mtu wa kuniuliza mimi swali la namna hiyo? Eti Shabani ukimwacha hapa atalelewa na nani? Na mimi ni nani? Mimi ni baba yake. Unavyojihisi wewe kuwa ni mzazi, na mimi hata pia nina majukumu nikiwa kama mzazi wa kumlea mtoto huyu.
Ulimlea peke yako, si ndio?
Njoo.
Wewe Ustazi Juma, subiri kwanza.
Njoo.
Bi Kulsum, mimi Shabani kusema kweli nampenda.
Nenda kakae pale.
Ila kumlea siwezi. Kama unavyonijua shoga yako. Kazi mimi siwezi kufanya humu ndani. Kwa hiyo mtoto atakuja kupata shida. Mimi kumlea siwezi. Kama kumlea labda atamuulea huyo hapo, lakini mimi siwezi shoga yangu.
We koma eh. Labda nitamlea bibi huyu hapa. Hata hilo jengo la leba lilivyo silijui, nikamlea yeo vipi?
Nikome nini wakati unampenda Ustazi Juma?
Hata kama
Alafu nyie
Ukipenda boga penda na ua lake.
Umewasikia wake zako wanavyozungumza? Umewasikia? Kila mtu hana muda wa kumlea Shabani. Mwanangu atateseka nikimwacha hapa.
sasa mimi nahitaji nikwambie kitu. Mimi ndio baba yake. Shabani hawezi kuteseka. Na kwa taarifa yako, huo uso wako nikija siku nikiuona hapa, wewe unatoa miguu yako hapa eh? Ukufukuzwa au kufanywa kitu chochote, ni hayo ni maamuzi ya kwako wewe, ndio ambayo ulioyaamua. Siku nikuone mimi ndo utanijua kama ni Ustaz Juma.
Ostaz Juma. Ostaz Juma, naondoka. Si kama napenda kumwacha mtoto wangu. Roho inaniuma kuondoka peke yangu nikimwacha hapa. Namwacha Shabani. Sitaki apate tatizo lolote lile. Umenielewa? Na ole wako mwanangu nisikie amepata tatizo.
Aliwezi kumpata tatizo Shabani. Afu kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikwambie. Unajua wewe, unajua siku zote kichefuchefu huwa akimpati mwanamke mwenye ujauzito tu peke yake. Umejiona wewe jinsi ulivyo Bi Kulsum, wewe pia ni kichefuchefu. Na kuomba ondoka.
Shabani baba.
Umenisikia?
Bye.
Nitakupiga jiwe nitakupiga jiwe
Ustazi Juma jamani.
Bye baba.
toka. Nitakupasua mimi sasa hivi.
Ustazi Juma jamani kazidi.
Alafu na wewe kama niliweza kuilea, kama mimi niliweza kuilea mimba miezi 9 mpaka Shabani anafikia umri wa namna, ninyi shindwa kukaa na mtoto.
Ndio litupe hilo jiwe. Ndio tupe hilo jiwe.
hapo hapo kuanzia leo utakuwa unamfulia huyu mtoto, utaingia jikoni kumpikia, kila kitu utafanya. Mimi kazi hiyo siwezi. Maana mwanako alulu akifundishe chochote.
Shabani, elewa.
Ndio nakwambia, na umechokondoka na mama yako, umetegemea baba, utafanya kazi humu ndani.
Wewe ndani. Alafu wewe piga na huu jiwe, umenisikia? Utakuja kuitoa ngeo. Njoo. Njoo twende huku. Njoo basi.
Liangalie naogopa jiwe hili.
Twende ndani.
Ustazi Juma. Dume lina nguvu. Kila siku mara panga, mara mawe, sasa kaniletea fagio. Usiku atakuja kunipiga na kijiko. Hii nyumba mwenzenu nafurahi japo nipo katika jumba bovu lakini na enjoy kwa kweli. Mungu we.
Tunakwenda kuvunja na kuharibu. Tunakwenda kuvunja na kuharibu. Tunakwenda kuvunja na kuharibu. Tunavunja roho.
Baba. Mume wangu baba. Baba, sema neno baba, baba sema kitu baba.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu.
Baba.
Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo,
Bwana.
nikuelekezayo,
Sisi hapa tuko salama kabisa.
usifuate.
Ndiyo malaika wa Bwana wanazunguka katika nyumba eh. Umesema anarudi? Anarudi leo. Basi sawa, ngoja nimwambie huyu bwana. Haya bwana. Bwana asifiwe. Amina, amina, amina. Sasa ndugu yangu, Mchungaji Joseph anaingia leo hii. Ndiyo. Yaani imekuwa kama surprise, isipokuwa kuna mtu ambaye amenipigia simu sasa hivi ameniambia kuwa mchungaji. Sasa na sisi tumfanyie surprise. Twende tukampokee. Nitakupitia hapo nyumbani, nitakupitia hapo nyumbani. Ah, sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Amina. Mchungaji Joseph. Amen.
Kwani huwezi kuongea bila kunishika? Wewe unakula?
Mimi ndio nakwenda.
Unaenda?
Sasa nimekuambia kule chumbani tena mara hii umesahau.
Ah, sasa.
Nimekuwa naenda kumpokea mchungaji, anaingia ndege saa 10.
Ah, safari njema.
Hapa nampitia kwanza Bwana Petro. Unajua amekuja na ndege ya moja kwa moja kutoka Vatican.
Sawa.
Sawa. Kuletea nini mke wangu?
Chochote kile.
Mike, ndugu yangu, unajua wewe ushakuwa ndugu yangu. Chochote kile kinachonikabili, kinachonizunguka, mimi napaswa kukwambia wewe, kwa sababu ni binadamu wachache sana unaweza ukakaa nao ukazungumza yako yaliyomo ndani ya moyo wako, wakaweza kukutunzia siri yako. Mimi nakuamini sana wewe,
So,
na ndio maana haya yote yanayonitokea nadiriki kukwambia wewe. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Kulsumu amemaliza eda. Ya, amemaliza eda yake ya talaka. Na toka maliza eda hivi tunavyozungumza leo ni siku ya tatu, na aliniambia kwamba anakuja kwako.
Kulusumu amaliza eda na watu kumempa haraka, leo ni siku ya tatu, akidai kwamba yuko nyumbani. Huyu mtoto ananitakia nini mimi? Ananitakia nini? Leo siku ya tatu sina mawasiliano naye. Mimi nikijua yupo kwa mume wake. Na wewe leo unakuja unaniambia yupo nyumbani kwangu. Huyu mtoto ananitakia nini? Mtoto amekuwaje huyu? Yuko wapi sasa?
Aha. Aha. Nimeshajua kuna mjinga mmoja hivi, yaani mimi naweza nikamuita mjinga, ndiye anayeharibu akili yake, anaharibu ufahamu wake wa akili, anaharibu mawazo yake. Amekubali hivyo yeye mwenyewe Kulsumu. Inawezekana wazi, inaweza yakawa yale ni maamuzi yake. Na dogo mwenyewe anaitwa Amada.
Amada gani?
Nilikuwa nakuja kuja naye hapa sana maskani.
Huyu dogo ambaye alikuja kuzingua hapa maskani? Amada amekuharibia kijiweni na ameenda kukuharibia na nyumbani kwako mkeo. Huyu Amada ananitakia nini mimi? Hivi anatambua fika kama yule ni mwanangu? Okay. Hili swala nitalifanyia kazi.
We mtoto, nimekuita hapa, nataka unisikize maneno yangu, na tena unisikilize na unielewe. Naona sasa umekuwa unaweza ukatikisia babako, unapita kwa babako unatikisa vyombo, si ndio? Unataka ugeuke jiko kwangu eh? Unataka tule sahani moja mimi na wewe? Tutumie jembe moja mimi na wewe? Hujui kama mimi ni mamako? Umeshakuwa sasa. Kwa kuwa huna adabu na huna heshima, uende huko. Na laitani ningekuwa najua tangu mimba yako inaanza kutunga, ni bora ningeitoa kuliko kukuzaa mtoto shetani habithi mmoja wewe usiosikia. Una kazi ya kunitia mimi aibu eh? Una kazi ya kuwatamanisha baba zako wanapita nini? Sasa nenda unapokwenda, tena nenda mwana kwenda. Sikutaki hata kukuona na hata siku moja usijaribu kuja nyumbani kwangu.
Mama, mimi nitaenda wapi?
Kwa kuwa wewe ushaweza kuwatamanisha baba zako, utajua pa kwenda. Na nisikuone nyumbani kwangu, na nikikuona nyumbani kwangu nakukata masikio yako haya.
Mama,
Niache! Niache, usishike pumbavu wewe. Niache!
nitaenda wapi? Mama, mama, mama wangu mimi nitaenda wapi?
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana waumini. Jioni ya leo tumepata bahati sana ya ugeni. Unajua baada ya mchungaji Mathayo kufariki, basi Mungu ni mwema, tumepata mchungaji mwingine anaitwa Mchungaji Josefu, na leo amekuja akiambatana na mama. Kwa hiyo huu ni ujio mzuri na kanisa letu litazidi kuwa na mpanuko zaidi wa kihuduma. Basi tunamkaribisha baba mchungaji wetu mpya, Mchungaji Josefu, kaja na mama leo angalau tupate neno. Karibu sana baba mchungaji.
Amina, amina, ubarikiwe.
Amina.
Asante sana. Haleluya. Kama ambavyo mzee na mtumishi Petro amenitambulisha kwenu, na nashukuru pia niwashukuru washirika wote wa kanisa hili. Mahali hapa ni pazuri sana. Ni baraka kuwa pamoja, na ninaamini Mungu atahudumia. Siko peke yangu, labda nimuinue mwenzangu hapa aweze kuwasalimia kwa kupunga mkono. Karibu sana. Amen. Haleluya. Hebu sema huyu ndio yeye. Huyu ndio yeye. Mbarikiwe sana. Huyo ndio beba maono pamoja na mimi. Basi niseme tu kwamba nimebarikiwa kuwa hapa. Kanisa ni zuri, watu ni wazuri, na ninaamini Bwana ataenda kufanya mambo makubwa. Haleluya.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.